Refresh.
And stepping on refresh leo tupo na moja kati ya legendary kwenye huu muziki wa Bongo Flava, waasisi wa huu muziki wenyewe tunawaita wenye muziki wao, Master J. Na moja kati ya vitu ambavyo Master J amezungumza ni kuhusiana na current situation ya muziki wetu wa Bongo Flava, vile unaenda, upepo unaenda vipi, na ye anaionaje game kwa sasa hivi in general.
Sasa hivi unajua mziki uko tofauti kidogo. Kama unaimba inabidi kidogo uelewe kwamba huu ni mziki wa kuburudisha, au sio? Kwa hiyo kama huwezi kuburudisha inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo mi nafurahi sana kuona kwamba wasanii wa sasa hivi ambao wamechukua kijiti, au sio? Wanaendelea vizuri na wanaelewa kwamba sio kuimba tu sasa hivi. Kama una kiki hauna dili. Ni ukweli ndio huo.
Lakini Master J, aside from being a producer, pia wewe ni moja kati ya judges kwenye Bongo Star Search. Sasa Watanzania wamekuwa wakipigia kelele sana hii issue ya Hamisi na wengi wanaonekana kumkubali, alafu the fact kwamba wewe unaonekana kama unampinga and stuff like that inaleta gumzo na watu kuongea maneno mengi sana mitandaoni. Mimi I would like to know, wewe as a judge, wewe hii situation yote ya Hamisi unaweza ukai address vipi?
Hamisi hamna kitu, mi naomba nikwambie ukweli. Sawa, amekuja pale amevaa kanda mbili, t-shirt imechoka, kibarasheo kimechoka. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ni huruma tu, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano, naomba nikwambie ukweli. Na sasa hivi tuko top 20, kuna watu 19 zaidi ya Hamisi. Na kwa hiyo watu wengi wamemwona Hamisi ni ule huruma tu, sawa. Mimi ndo maana nasema ni ule huruma tu, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano. Mimi kwa mtazamo wangu nasema hivi, Hamisi hawezi kushindana na wale watu 19 ambao wamebaki kwenye game sasa hivi kwenye Bongo Star Search, kwa sababu wale wote ni wakali, lakini yeye anategemea kwamba tu huruma, kwamba jamani, mimi ni maskini. Huruma haiwezi kukusaidia kushinda Bongo Star Search. Je, wewe una kipaji? Je, unaweza kushindana na wale watu 19 ambao wamebaki? Kwa hiyo mimi ni babaishi na watu wengi wananisema vibaya kwamba hicho ni kipaji, huyo ndio mshindi wetu. No, Watanzania wamemwonea huruma kwa sababu yule ni maskini, wanamwonea huruma. Lakini je, mwisho wa siku anaweza kumiliki jukwaa? Je, ukimnyang'anya lile gitaa akaimba yeye kama yeye, kuna kitu? Sasa hivyo ndo vitu ambavyo naomba watu waangalie Bongo Star Search tuone kama je anaweza. Mimi sidhani kama anaweza, kwamba ukimnyang'anya ile gitaa, ukitoa kibarakasheo, ukitoa t-shirt imechoka ile na ndala zimechoka, je kuna nini zaidi ya hapo? Mimi sijui. Lakini waangalie watu BSS waone kwamba mimi nasema kwamba hamna kitu. Huruma haiwezi kukusaidia kushinda Bongo Star Search.
Uwaga siku zote Master J ni mtu ambaye unaonekana kuongea ukweli. Tukikuona kwenye Bongo Star Search as a judge, unakuwa na ujasiri wa kuwa muwazi, yani bila uoga unaweza ukamchana mtu tu kwamba bwana, muziki sio kazi yako, just do something else. Na kiukweli we respect you for that. Ila mimi ningependa nifahamu huu ujasiri wa kuwa muwazi bila uoga wala bila kujali mtu atajisikia vipi au bila kujali wale Watanzania wanaotazama BSS kama wanampenda au hawampendi, huu ujasiri unatoka wapi?
Mi nimeanza 93, au sio? Mi na zaidi ya miaka 20 kwenye game. Kwa hiyo kwa ufupi nasema hivi, sawa, mi naelewa kabisa watu unajua kuna watu wengi wana shida hapa Tanzania. Sasa hivi hali ni ngumu. Ndio maana wakimwona Hamisi wana relate kwamba huyu ni mtu ambaye ana hali ngumu. Kwa hiyo wanajitahidi kumtetea kwa sababu wao wenyewe wako kwenye hali ngumu. Lakini haya ni mashindano. Ukiangalia wale wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo, wote wametoka kwenye hali ngumu, lakini hawategemei kwamba bwana mimi na shida, naomba mnisaidie kwa sababu mimi nina shida. Ni kwamba tu mimi na kipaji na leo nimewaletea wimbo fulani au performance fulani kali, ndio maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo mi sipendi hii tabia kusema kwamba just because mtu ametoka kwenye hali duni ndio mnataka kumpigia kura, mnataka na. Kwa sababu kila msanii ambaye anafanya vizuri kwenye Bongo Flava ametoka kwenye hali duni. Sihitaji kuwataja, lakini wote, hamna msanii wa Bongo Flava anafanya vizuri sasa hivi ametoka Masaki. Baba yake alikuwa anafanya, yani umeelewa? Wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwenye soko letu sisi Walitoka kwenye hali duni, walitoka kwenye hali ya umaskini, lakini hawakutumia hiyo kadi. Kwa nini Hamisi atumie hiyo kadi ili ashinde BSS?
Refresh.